Haya, tunaendelea pale tulipoishia saa 8:09. Asante kwa saa 8.
Saa 8.
Mmenielewa saa 2.
Jamani.
Mungu wangu.
Nataka niangalie nje jamani. Nimekaa masaa yote hapa. Sijala mchana.
Unaweza cha kwanza ni ujao.
Umeshinda hapa hapa.
Nimeshinda njaa.
Samahani, ni tatizo nimesema nachokiona. Na hii ni kutokana na changamoto kidogo nimepitia. Haya, niye ndio mnaonichanganya kusema za ukweli. Na tulipoishia ndipo ambapo Mchungu alinichanganya mpaka mimi kusema 8 baada ya 2. Mchungu, wewe ni miongoni mwa watu ambao nimekusikia, nimekunuku mara kadhaa wakati Chadema inapambania kumpata mwenyekiti. Wachambuzi, wadau mbalimbali mkishinikiza kwamba chama kinatakiwa kujiendesha chenyewe pasipo kumtegemea mtu, kisitoke mfukoni.
Kitoke mfukoni.
Mbona leo ni kama tena mnageuka, mnataka kusema kwamba bila chama kutoka kwa mtu mmoja mfukoni mambo hayaendi, inakuwa kana kwamba kuna mpasuko. Hapo mnamaanisha nini?
Yes, kwanza ni kwamba ni muhimu chama kiweze kuchangiwa na wanachama. Sawa, ili mwisho wa siku ili mwisho wa siku sasa mamlaka ya chama yatoke ndani kwa wanachama wenyewe, sio yaweze kuhodhiwa na mtu fulani fulani.
Hapo wanafanya tayari.
Lakini hiyo haiondoi kweli kwamba duniani kote vyama vinakuwa tunasema vina mataikun. Sawa, nitakupa mfano. Ukienda pale chama cha Republican, sawa, Republican uchaguzi wa Donald Trump mwaka huu, mfadhili mkubwa ukiacha makampuni mengi makubwa ambayo yamefinance, mfadhili mkubwa ni Elon Musk. Sawa, na leo hii anaongoza, sawa, department ya efficient. Sawa, ukienda kwa mfano chama cha Democrat, wafadhili wakubwa walikuwa ni kina Hillary Clinton, wakina Nancy Pelosi. Sawa, ukienda kwa mfano kule Urusi, chama cha Vladimir Putin, kuna kundi linaloitwa Oligarch wamekuwa wakichangia siasa za Urusi. Nenda Vietnam, yes, nenda Vietnam, chama cha komunisti cha Vietnam.
Hela za mifukoni.
Nenda kule China, kuna mataikuni wa Kichina. Hoja ya msingi, sawa, tunapotaka wanachama wachangie chama chao.
Akiwemo Freeman.
Sawa, akiwemo Freeman, sawa, Freeman Mbowe, haiondoi kwamba eti uhalisia kwamba chama hakihitaji kuchangiwa na watu ambao wana fedha, sawa, Na kwa sababu unajua ukishakuwa na watu ni fedha kwenye chama, unaweza kurahisisha. Chama kinahitaji kufanya harakati. Chama kinahitaji kufanya operation mbalimbali. Sawa? Sasa hoja yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba sio chama kiwe na mtu mmoja ambaye anatoa fedha. Sawa? Lakini vile vile hichi chama kisimtegemee mtu mmoja kuweza kufinance shughuli za kichama. Na ndio maana Chadema chini ya Lissu amekuja na hiyo tone tone tone. Na hata kwenye kampeni zake aliahidi kwamba anataka chama cha Chadema kiondokane na utegemezi wa watu fulani fulani.
Kila mtu aweke mkono wake.
Sawa? Lakini huko duniani kisa wanasiasa wanachangiwa, matajiri wakubwa wanachangia siasa. Kwa hiyo tunahitaji watu watoe fedha kwenye vyama, lakini vile vile tunahitaji wanachama wachangie chama chao kuweza kushughulika, sawa, na kuchangia shughuli za chama.
Lakini
Kuna mnaliona gepu la uchangiaji kiuchumi wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya Chadema sasa?
gepu ukilitazama kwa jicho la kawaida huwezi ukaliona, lakini
Kitazama jicho la rohoni.
hapana, tuiweke wazi, labda tuzungumze kwa lugha ya kawaida sana.
Yeah.
Huwezi kukwepa au kuzunguka na kuuficha ukubwa wa Freeman Mbowe ndani ya chama. Yaani huwezi kuudogodesha.
Na uweke vizuri kumbukumbu zako hapa tunazungumza, mimi nazungumza specifically kwenye uchumi wa chama.
Kwenye uchumi ndio huwezi kukwepa. Kitendo cha Sigrada kusimama kwenye mkutano wa Bawacha akakiri kwamba mkutano huu fedha ni za Freeman, alafu akashambuliwa na wanachama wengine kwamba kwa nini unasema hivyo, maana yake ni kujaribu kukwepa ukubwa wa Freeman kwenye swala la uchumi wa chama. Miaka 21 ndani ya chama, maana yake mizizi yote ya tunatoa wapi, tunaweka wapi, tunaingiza wapi, anaifahamu. Huwezi kuikwepa ndani ya miezi miwili. Uchaguzi ulikuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huwezi kufuta hiyo ndani ya mwezi mmoja miwili. Kwa lazima kwenye kuishi kwamba tunataka kupunguza huu mfumo, huwezi kuishi huku ukiwa unajifanya kwamba haujawahi kufanyika.
Mtei umezungumza kitu kikubwa sana hapa. Sawa, na hii naomba niseme nisije nikasahau. Unajua ni kwamba legacy ya kiongozi ambayo mtu amekaa takriban miaka 20 kwenye chama, sawa, hauwezi kuifuta kwa miaka 5. Sawa? Yani ile taasisi ambayo utakuwa unaiongoza, wale watu watakuwa wanajinasibisha.
Watakuwa wanaangalia historia, sawa, kutokana na huyo kiongozi ambao kimsingi amekaa kwa huo muda ambao amekaa madarakani.
Na tusinanibia kwamba na yeye hawezi kukubali kwamba muifute kirahisi hivi.
Yes, yani Chadema
Yaani sio kwamba hawezi akasema kwamba sikubali, lakini hawezi kukubali kwamba yani mnanifuta kirahisi hivi kwenye historia hapa.
yani Chadema Chadema ya ambayo tunaona leo hii, sawa, hauwezi kuitenganisha, sawa, na nafasi ya Freeman Mbowe, sawa.
Yaani kwa neno moja unataka kusema kwamba Chadema hauwezi
Yani Chadema ambayo tunaiona leo hii, sawa, hauwezi kuitenganisha na nafasi, yani kuna mstari mwembamba kati ya Chadema na Freeman Mbowe.
yaani huwezi kuitenga mwembamba.
Tundu Lissu jamani, hata miezi mitatu hajamaliza, si ndio? Kwa sasa kwa muda wote huo bado anaishi kwenye mifumo, na ndio maana yeye hoja yake ya
Maana bado anaishi kwenye mifumo ya Freeman.
Sasa mwenyekiti hatumuoni kwenye shughuli za chama.
msingi anasema hoja ya haja ya mageuzi, sawa? Hoja Tundu Lissu, hoja ya haja na kwa mfano hii hoja kwa mfano ya kuweka ukomo wa uongozi ambaye Lissu amesema ataipambania, ni hoja kujaribu kuhakikisha anakuja sana na mwanzo mpya na mwelekeo mpya wa chama.
Hatumuoni.
Mwanzo walikuwa wanasema kwamba Chadema ilikuwa haina viongozi, si ndio? Haina rasilimali viongozi. Lakini kwa sasa hivi kuna watu wengi wamejengwa, kuna watu wengi wameingia ndani ya Chadema, si ndio? Kuna watu wengi wanakipenda hichi chama. Sasa ile hoja ya mtu kukaa muda mrefu madarakani na kuwa haina nguvu kutokana na wakati wa sasa.
Sasa
Ndio maana hoja msingi ya Tundu Lissu anasema akiingia madarakani na ameshaingia, ataenda kuhakikisha kwamba ukomo wa madaraka, sawa, miaka 10 anachukua mtu mwingine.
Tumpe muda mwenyekiti mpya basi.
ya mwisho,
Hakuna ya mwisho mjomba, kwa sababu ya muda.
dakika moja. Hiki ambacho kinatokea sasa hivi Chadema cha kutofautiana mawazo huenda ndio kilikuwa kinamuogopesha Freeman Mbowe ndani ya 21 kutamani kutokuondoka. Hiki ambacho nakiona, huyu
Aliona chama kitapasuka.
Mtei ameweza kuwa mchambuzi sasa.
anazungumza hiki ndio ambacho alikuwa anakiogopa miaka 21 huenda.
Umeelewa Mtei kwanza?
Kwa Mbowe umeshakipata hicho kwa anaogopa kutoka madarakani.
Nasema huenda.
Saa 2:16 sawa, wachambuzi ndio hawa. Nashukuru sana jamani. Yeye Joshua Mashida. Haya basi sitajibu. Nimetosha kukusoma tu. Joshua Mashida nimekuona kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Yeye eti ananikosoa mimi kukosea 2 na 8, kweli sijapenda. Abdalla Irumba nimekuona anasema Mbowe na Mbowe mwenyewe kupona majeraha ya uchaguzi imekuwa ngumu sana, watapona taratibu taratibu, na wengine wengi. Nimekuona Liyapenda Masawe na wengine ambao wako pamoja na sisi. Na kukumbusha kama kuna mitazamo umeiona hapa ni ya wachambuzi binafsi. Hata mimi pia inihusu mitazamo.
Napenda kujitenga na mawazo ya watu.
Sipendi kabisa kujichanganya na watu. Kibiashara hii hapa.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Huyu ni John Lupokela kutoka Tegeta, Dar es Salaam kwenye kibiashara zaidi. Wenzetu wanazungumza nini huko? Huyu hapa.
Hawa inazidi kuwa sawa, ni ishara ya kwamba tuko katika kijiwe cha kahawa. Watu wanapata kahawa huku tukipiga nao story, tukisoma bwana.
Watu wanapata kahawa huku tukipiga nao story, tukisoma bwana, tukisoma.